Hi Lovey Lovers, karibu kwenye channel yetu LoviTam. Leo tunaenda kuangalia makosa gani ambayo wanaume huyafanya kitandani ambayo yanaweza kapelekea penzi kuchuja au mwanamke kutokuwa na hamu ya kufanya na mapenzi na mpenzi wake mara kwa mara. Kabla tujaanza kuongelea kipengele kimoja baada ya kingine, ningekuomba comment hapo chini, usisahau kushare na pia usisahau kusubscribe channel. Kosa la nne, kuharakisha penzi. Na kwa 70% naweza kusema kwamba wanaume wengi wamekuwa wakikumbwa kwenye hili janga kwa sababu ya kuwa homoni zao kihisia za mapenzi ziko faster na haraka kushinda za wanawake, ambazo zinapelekea kwamba wawe wepesi wa kupata hisia za kimapenzi, wawe wepesi wa kutaka kufanya tendo na pia wawe wepesi wa kumaliza tendo. Kosa la tano, ukimya. Ukija kwenye asilimia, ninaweza kusema 90% ya wanaume ni wakimya katika swala zima la kufanya tendo. Wanaume wanapenda sana wapenzi wao wakimoni, yani wakitoa zile sauti za kimahaba wakati wanafanya tendo kitandani, yani hata kama akimkiss, akiwa anamnyonya na akiwa anamtomba, unajua Yani wanafurahia kile kitendo cha kusikia makelele ya wanawake wakati wanafanya tendo. Ila wanasahau kitu kimoja kwamba pia wanawake wanapenda kusikia mpenzi wao akipumua kwa sauti ya juu, akitoa sauti ya mguno wa raha, au akionyesha vitendo vya aina yoyote pale kupelekea kwamba yes baby, na enjoy penzi na nalifurahia. Hili swala limekuwa ni moja ya makosa kwa sababu kihisia, ili uweze kuamsha hisia za mtu, unatakiwa utumie kinywa chako, si kwa vitendo tu, hata sauti yako kuamsha hisia. Yaani kitendo cha mwanaume kutoa miguno like ah, mpenzi wangu, ah, mama watoto, au ah, oh my god, ah, yani ile bezi tu ukisikia, yani kama ni mwanamke inakupa hisia za kuendelea kufanya lile tendo, mwanaume apate kuenjoy, na pia linakusisimua mwili. Kwa wanaume, zingatia ukiwa na mpenzi wako chumbani, utoe sauti. Kama unasikia raha, achia sauti baba, achia mama isikilize. Hiyo sauti inampa steam. Kama vile ambavyo wanawake wakiwa wanaachia sauti zao, mnakuwa mna enjoy. Nasi basi tungependa kuenjoy kusikia pesi zenu, kusikia pumzi zenu, na pia kusikia yale maneno ambayo yani sisi pia tukiwa tunachanganyikiwa tunatoa, yani oh my god, oh my god, zile my god, my god zile tukiwa tunazipata like oh my god, oh my god, oh. Ah, asikwambie mtu. Hamna raha kama kusikia sauti ya bass wakati unamhudumia mpenzi wako. Inapelekea ujisikie yes, ninaweza kumfikisha, ninaweza kumpa kile ambacho hakuna mwanamke mwingine anampa. Okay? Kosa la sita, kutokumridhisha mpenzi wako. Hakikisha ukiwa kitandani kama mwanaume, ni wajibu wako kuhakikisha mpenzi wako anaridhika kimapenzi. Sasa baba asiporidhika kwako aende wapi? Hizo ndo dalili za kuchepuka. Maanake kama utaweza kumridhisha mpenzi wako, ni rahisi yeye kuvutiwa na mtu mwingine au kutamani nyanja zingine za ufanyaji mapenzi nje ili tu aweze kujiridhisha. Hakikisha hauondoki kitandani pasipo kumridhisha mpenzi wako. Na kingine, hata kama umechoka, jitahidi kufanyia chochote mpenzi wako aweze kuridhika inapokuja kwenye swala zima mapenzi. Mimi naamini kama kweli umejiandaa au kuna hisia za kufanya mapenzi, kichwani mwako eka kitu kimoja: sifanyi mapenzi kujiridhisha tu, nafanya mapenzi pia mpenzi wangu hawezi kuridhika. Alafu kitu kingine ambacho ningependa niwape siri wanaume, ukija kwenye swala zima mapenzi, eka kipaumbele cha kumridhisha mpenzi wako. Nasema hivi kwa sababu wanawake tendo la kuchepuka siku hizi limekuwa ni rahisi sana, lakini kuja kuangalia ndani nini sana ni sababu, unakuta mpenzi hariziki, ambayo inapelekea kuvunja ndoa nyingi na kuvunja mahusiano mengi katika jamii. Sasa jitahidi, yani jitahidi kumridhisha. Lengo zima la pale kitandani mwanaume ni kuhakikisha umemtoa mwanamke wako uchovu wote wa mwili, kwa sababu mwanaume atapokuwa anakuridhisha kimapenzi, asikwambie mtu, yani mwili hata kama umechoka vipi, yani mwili unakuwa unapata haweni, yani ni sawasawa viungo vikume afu mtu akufanyie massage, ukitoka pale unajisikia yes, this is it. Tunaelezana ukweli na pia kuboresha mapenzi, kwani ukimpa mapenzi matamu mazuri Na yenye bashasha ya kutosha mpenzi wako. Hautosikia hizi kesi za michepuko wala kesi za kumchoka. Yaani kuna vitu vidogo ambavyo kikweli mnatakiwa mvizingatie ili kufanya penzi lenu liwe bora, nono, na pia kuondoa kitu kinaitwa kauli ya kusema kwamba au usemi ambao watu wanasema kwamba nimemchoka mpenzi wangu. Jamani, unamchokaje mpenzi wako? Jitahidi kufanya vitu ambavyo kila siku vitamfanya awe mpya machoni pako. Tukutane tena. I love you all. Bye bye.